Harakati za Bongo.
Na mimi nisaidie watu kama huyo mzee. Na wakati huo sikuwa na kitu chochote cha kusaidia zaidi ya upendo na lakini sikuwa na material things za kuweza kuwapa watu. Lakini nikasema nataka kuwa kama huyo mzee, nataka kuown media. Na sikuwa na mtaji wala nini, lakini nilikuwa na kipaji cha kuandika. Nikasema naenda Dar es Salaam. Mwaka 98 nikaja Dar es Salaam hapa nikiwa kimsingi sina kitu kabisa. Nikamtafuta sikumpata. Nikaenda ofisini kwake, nikaona nazuiliwa kumuona na walinzi. Lakini baadaye nikaanza tu mwenyewe, lakini nikiwa na tumaini moyoni mwangu kwamba iko siku nitafanya vizuri. Kwa hiyo mzee alinisaidia sana kuwa na tumaini. Nikuja kwenye point yangu ya kwamba unapokuwa na mtu mwenye kufanana na wewe, naomba hapo nisieleweke vibaya kama labda ni mbaguzi, lakini unapokuwa na mtu anayefanana na wewe kwa rangi, lazima niongelee rangi, na hili simaanishi kwamba siheshimu, lakini ukiona mtu anafanana na wewe unaamini kwamba kumbe hata sisi tunaofanana hivi tunaweza. Kwa hiyo nilikuwa nikimuona mzee akiwa pale juu, naamini kwamba kama mzee Mengi aliweza na anafanana na mimi, historia zetu zinafanana, kumbe na mimi naweza. Kwa hiyo ile pekee yake ilinyanyua nguvu na tumaini ndani yangu ya kusema kama Mengi aliweza na mimi naweza. Nikaanza media mwaka 98, na bila shaka unafahamu tunafanya media mpaka sasa kwa sababu yake. Na mara nyingi nilikuwa nikikwama naenda kwa kuzungumza naye. Mimi nimekuwa muumini sana wa kuwa na role models kwenye maisha, kuwa na watu ambao wanafanya vizuri alafu kwenda kuuliza maswali. Maana kwangu mimi kuuliza maswali huwa sio dalili ya udhaifu, ila ni dalili ya strength. Mtu anauliza maswali anataka kujifunza. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kuuliza maswali. Kwa namfuata nyumbani pale naongea naye, mzee inakuwaje kuhusu hiki na hiki, anakueleza. Ni mtu aliyenishauri mimi kuhusu uwekezaji kwenye, Alinishauri kuhusu kuwa na maeneo ya kuchimba dhahabu. Mzee Mengi ndo alinifundisha kuhusu uchimbaji wa dhahabu. Nishachimba dhahabu zamani, lakini kule kupata zile license za maeneo ya kuchimba ni mzee aliyeniambia. Na bado mzee alinifundisha kuhusiana na kununua hisa za kwenye benki. Nakumbuka alikuwa na hisa zake za CRDB. Wakati ule akawa anaziuza na akawa miongoni mwa watu waliowapa nafasi ya kuzinunua hisa. Na kwa hiyo mimi mzee huyu amenisaidia sana. Naweza kuwa sijakaa huko ndani, naweza kuwa sijazungumza, lakini nataka tu watu waelewe kwamba alikuwa ni mtu mwema. Na kimsingi nataka niambie Tanzania kwamba huyu mtu amekufa alikuwa mtu mwema sana. Huwezi kuigiza wema kwa mwaka mzima. Na nyinyi wote mnafahamu. Naweza nikaamua kuigiza mwema sasa hivi, najifanya mwema, siwezi kumaliza mwaka. Lakini mzee amekuwa mwema toka nimemfahamu 95 mpaka leo. Na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa kabisa mwema, alikuwa haigizi. Sema mimi nimezaliwa kwenye nchi ambayo ukifanya wema sana watu wanaona labda unatafuta sifa, ndio shida. Lakini ukiacha kufanya wema unaonekana tena mchoyo. Kwa hiyo it's very confusing. Lakini kikubwa mzee alikuwa anaamini kwa anachokifanya. Mimi ninatafuta mali, mali hizi nitazitumia na watu wengine. Alikuwa na msemo wake mmoja, alikuwa ananiambia kwenye kitabu changu nimeuandika, alikuwa alisema hivi, mwanadamu ni kama bomba. Bomba linapitisha maji wanaenda kunywa watu wengine. Bomba halinywi maji. Wanaokunywa maji ni watu wengine. Lakini bomba likikataa kupitisha maji, litapata kutu, litatoboka. Kwa hiyo usalama wa bomba ni kuendelea kupitisha nini? Maji. Huyo mzee aliniambia, tumekaa ofisini kwake akaniambia lazima uendelee kupitisha maji na usifunge bomba. Ukifunga bomba maji yatakuwa tena hayawezi kuingia kule. Kwa hiyo mzee huyu alikuwa mtu mwema sana. Na Watanzania tunatakiwa tujifunze kutoka kwake kitu kimoja kikubwa sana. Kuwa watu wema. Kuwa mtu mwema kwa jirani yako, kuwa mtu mwema kwa mfanyakazi mwenzako, kuwa mtu mwema kwa jirani yako, kuwa mtu mwema kwa mtoto wako, kuwa mtu mwema kwa sababu siku ukiondoka watu lazima wazungumze kuhusu mchango uliotoa. Usikubali kupita kwenye maisha haya, usikubali kabisa Mtanzania kupita kwenye maisha haya bila kuacha mchango. Si unajua sasa hivi ninavyoongea na wewe kuna mtu anakufa mahali fulani, si ndio? Lakini mchango wake pengine familia yake tu ndio imeuona. Kuna watu wanaacha mchango kwenye familia, wengine kwenye kata, wengine kwenye wilaya, wengine kwenye mkoa, wengine kwenye taifa, wengine ulimwengu mzima. Mandela alipokufa aliacha mchango, dunia nzima ikauona. Nyerere alipokufa aliacha mchango, dunia nzima ikaona. Martin Luther alipokufa aliacha mchango, dunia nzima ikaona. Ken Saro-Wiwa the same.
Watu wengi. Sasa sisi pia tunatakiwa tufanye mambo yatakayofanya watu watukumbuke. Usikubali kupita hapa duniani kama upepo. Hata upepo unaweza kung'oa mapaa ya watu. Kwa hiyo usikubali kupita tu shh. Alafu umeondoka hapa, nobody is talking about you, lakini ulipewa nafasi ya kuishi. Mistake. Watu wengi wanaondoka bila mchango kwa sababu wanajidharau. Wanaona kwamba wakina fulani wanaweza, watoto wa fulani wanaweza. Pengine anasema kwa sababu Januari baba yake alikuwa katibu mkuu, yeye ndo ana nafasi ya kufanya vizuri. Sio kweli. Kwa sababu MENGI mtoto wake fulani, sisi bila kujali tumetoka wapi, bila kujali familia zetu, tunaweza kabisa kuacha mchango na dunia ikazungumza kuhusu kijana alishika kamera hapo. The only thing is, fanya vizuri kwenye eneo lako. Fanya vizuri kwenye eneo lako. Na usifanye na kuacha, ufanye continuously non-stop. Yani usifanye unaacha unaacha, yani unafanya non-stop for 20 years. Alafu uone kama jambo halijawa kubwa. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Haya, asante. Haya.